Ni uwanja wa Dandora, kaunti ya Nairobi, ligi kuu taifa la Kenya, msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Yupo nyumbani siku ya leo mwana mvinyo Tusker FC. Hali ya hewa mseto, mara jua mara mvua. Wapo tayari wachezaji wa timu zote mbili. Mwalimu Charles Okere amekwenda na mfumo wa 4-3-3 leo. Brian Opondo atasaidiwa pembeni na walinzi Collins Thomas Teko Menda, Charles Momanyi Salamu na Dennis Wanjala. Eneo la kati Crispin Rambo. Mwalimu Anthony Ahulia ametuma kikosi chake kwa naibu wake, wanakwenda kusimama na mfumo wa 4-3-3 vile vile, lakini double pivot John Otieno Toldo. Na papo hapo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Dandora, karibu sana jiji kuu la Nairobi, karibu sana 254. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya msimu mwaka 2024 mwaka 2025. Tusker FC mwana mvinyo bingwa mara 12 yupo nyumbani hii leo, anamwalika mwana mafuta Bidco United. Shafano Yugisiwa, pasi imepigwa kwa Ryan Wesley Ogam. Sasa Wesley Ryan bado Ogam! Ryan Wesley Ogam, he can't stop scoring. Meweka tena chuma chake cha 11, mekwenda kula takin soft. Ryan Wesley Ogam, msimu uliopita hakuna angeamini kuwa angelikuwa mfungaji anaongoza katika chati ya wafungaji. Msimu uliopita alikuwa ni kungo mkabaji, msimu amewekwa mshambuliaji. Mechi ya leo anaweka goli lake la 11 na kuwatanguliza na mvinyo wa Tusker FC. Alikuwa na umakini kabisa, he took his time, akaangalia wapi kwa kupiga. John Otieno Toldo alijaribu, lakini alipiga na power, precision and technique. Unao Tusker, Ryan Wesley anamwandalia Wanjala Dennis huku sasa, jaribu kuleta ndani huko, wanataka handball imekataliwa, bado mali ipo kwao. Ryan Wesley, Shafano Yugisiwa, pasi yake fupi imekatwa, alikuwa ameileta ndani uzuri huku David Kalama, mpira ukampiga kwenye mkono ule, lakini mikono ilikuwa wapi katika sehemu yake husika, paka alikuwa ameaficha kabisa.
Na msimu jana na msimu huu
Thomas Wainaina tayari ameingia kwenye buku lake. Diego Oyo,
Thomas Wainaina alikuwa amefika akiwa ameinua buti lake kabisa, akiwa anajaribu kumzuia zaidi Thomas Omole, na pia anajiamini kwa kupiga mpira akiwa kwenye eneo la hatari, ndio utamu wake.
Brian Odomboya anaileta ndani na Eric Michu Michubu kosa nafasi ya wazi kabisa.
Ameandaliwa vizuri, lakini alikuwa na muda, positioning yake haikuwa mbaya, lakini mwelekezo wa mpira
Thomas Omole, Crispin Rambo, Rambo Toldo anasema anapigaje huyo? Hamumsikii jina lake Rambo.
chini kidogo tu, sentimita chache angekuwa anapatikana. Lazima wajitunze sana safu ya ulinzi.
Thomas Omole anaingia kwenye buku la watenda madhambi.
Kwa amefika akijaribu kuinua kiatu,
Bali ile imeshika uzuri, naianza kwa haraka, lakini na hiari Diego Oyo Odipo kumaliza kipindi cha kwanza hichi. Popote pale ulipo, karibu sana katika uwanja wa Dandora, karibu sana Nairobi City. Hii ni ligi kuu taifa la Kenya msimu wa 2024 mwaka 2025. Tusker FC yupo nyumbani, Bidco United yupo ugenini, anaongoza Tusker goli lake Ryan Wesley Ogam. Amekwenda kuchukua kadi ya njano rahisi kweli kweli. Alikuwa anakimbia nje hapo, anasema haiko na haja, it was unnecessary. Maana tayari Ryan Wesley Ogam alikuwa anakimbia akielekea nje.
ndio unaweza ukasema ni pressure tu, alipanic kaona kwamba kama atakuwa amemtoka, ndio mwiba sana, sababu anahitaji goli kutokana na mechi hii.
Shafano Yugisiwa amemtoka wa kwanza, anaandaliwa tena Ryan Wesley Ogam.
Akili nyingi, yeye mwenyewe anajua, anasema akili jamaa, ametumia akili, singeweza kuokoa. Ryan Wesley Ogam Rabok ameichota tu na kijiko kama unavyochota uji. Amejaribu lile lango John Otieno Toldo kwa mara nyingine anateswa na Ryan Wesley Ogam, tayari na magoli mawili, lakini hili ni goli lake la 12 msimu huu. Kipande kwake Dog mwepesi amemuondoka Zizu amemvuta, alikuwa Dog Teddy ashaondoka uzuri, na njano ile imeshuka kwake
Anajaribu kupambana pambana, kaa basi natumia kumzuia tu.
Douglas Mokaya. Mokaya Douglas anauinua nafasi kwake Abuko! Simon Abuko Munala, experience yake, first touch yake ilikuwa bora zaidi, lakini finishing yake ilikuwa tamu kuliko first touch ile. Lakini Douglas Mokaya, first touch yake Abuko Munala ilikuwa nzuri, finishing yake bora zaidi. Sasa anapunguza gepu lile, wana 2 Tusker na 1 Bidco United. Matumaini ya wana mafuta Bidco United yanatamatakia hapo au yanaishia hapo. Simon Abuko Munala alijaribu akapunguza deficit ya magoli lile, lakini alikuwa haijatosha. Amefunga goli moja, anapata goli lake la kwanza msimu huu. John Otieno Toldo. Inatamatika kutoka Dandora hapa, Tusker magoli 2 Bidco 1. Umekuwa na kijana chipukizi Elijah Momanyi, mimi ni beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, goodbye.